Kwamba maeneo ambayo tukiyafanyia zaidi tunaweza tukaboresha, mojawapo likiwa ni huduma, lakini ni kuhakikishia tu mamlaka inafanya juhudi nyingi sana kuboresha huduma na namna tunatoa. Kwa mfano sasa hivi tuko kwenye maboresho makubwa sana ya mifumo. Nadhani utaona sasa hizi hatuhitaji kuonana sana ana kwa ana. Kwa hiyo tutaendelea kufanya maboresho ya mifumo, lakini bado pia tutaendelea kufanya wepesi katika kutoa huduma, lakini tutazidi kuongeza zaidi mahusiano. Tunapoongeza mahusiano inakuwa ni rahisi na sisi pia kuelewa biashara yako, ili ninapokupa maelekezo labda sheria inataka hivi, ninaelewa katika mazingira yako unakwenda kuyatekelezaje. Kwa hiyo tu tunashukuru sana kwa kutupa muda wako, lakini pia kwa kutupa na ushauri, na tunaomba tuendelee kushirikiana na karibu sana. Najua wewe utakuwa ni balozi wetu mzuri pia kwa walipa kodi wengine, kwa sababu pia na wenyewe wanajifunza kwa aliyefanikiwa. Kwa hiyo wewe kama ni kinara na mfano, basi tusaidie kuwa balozi. Lakini pia tuna siku moja ya Alhamisi tumeitenga kitaifa, ambapo ni tunakaa kuwasikiliza walipa kodi. Kwa hiyo ikitokea kwa mfano una jambo au hata kama sio wewe, vijana wako kuna kitu na wenzao, tusaidie kuambia kwamba Alhamisi tupo na kuwa manager niko pale na wasikiliza kwa utulivu kabisa. Kwa hiyo karibuni sana.
Na mmesema mmeanza na mimi. Yote uliyozungumza ni sahihi kwamba tunalipa kodi kwa hiari, lakini yote inatokana na customer care mlionayo kwa wateja wenu. Ndio sababu unakuta wateja walio wengi wanalipa kodi kwa hiari bila shuruti. Kwa hiyo nipokee pongezi hizo za kulipa kodi, lakini haikutokana na mlipa kodi kutaka kulipa kodi kwa hiari, ni jinsi alivyotengenezwa na timu yake ya mkoa, kwamba haihitaji sana kusukumana sana ndio uende ulipe ile kodi ambayo unatakiwa kulipa. Na umesema kuna ambassador ambaye anawasiliana na sisi, nikiri hiyo kazi anaifanya na ni hodari kweli kweli wa kupiga simu. Kwa hiyo kazi inafanyika manager, na mkoa mnakwenda vizuri. Kimsingi niseme mko na mahusiano na walipa kodi wenu, hilo ndio la msingi. Ule uadui na mlipa kodi haupo, kuna umoja wa mtoza kodi na mlipa kodi. Kwa hiyo nafikiri hilo ndilo ambalo linatuleta pamoja, kwamba customer care yao, yani ukisha tayari customer care wako juu, unawapa ushauri gani? Mimi nafikiri nimezungumza yote nikamaliza. Yeah. Kuna lingine Kakuru?
Kuna tofauti gani sasa hivi na miaka labda 5 iliyopita ukilinganisha na sasa hivi, kuna utofauti gani ambao unauona?
Tofauti ni kubwa sana. Tofauti ni kubwa sana. Hata juzi nilizungumza na Sanga, nikamwambia TRA ya sasa sio TRA ya kule tulikotoka. Zamani ilikuwa ukiona gari ya TRA unaweza ingia chooni, semeni sipo. Lakini sasa hivi ni marafiki wa walipa kodi, na nina imani mnaendelea kuboresha zaidi. Zamani nilimwambia juzi Sanga hapa, kuna sehemu TRA walifika tu mteja akafa. Ile shoku ya kuiona, ya kuona tu watu wa nini wa TRA, kwa sababu walikuwa kimamlaka zaidi, hawakuwa kiuteja zaidi. Lakini mimi namtegemea TRA na TRA inanitegemea. Hivyo ndivyo tunavyoweza kutembea barabara moja.
Maeneo ambayo tukiyafanyia zaidi tunaweza tukaboresha, mojawapo likiwa ni huduma, lakini ni kuhakikishia tu mamlaka inafanya juhudi nyingi sana kuboresha huduma na namna tunatoa. Kwa mfano sasa hivi tuko kwenye maboresho makubwa sana ya mifumo. Nadhani utaona sasa hizi hatuhitaji kuonana sana ana kwa ana. Kwa hiyo tutaendelea kufanya maboresho ya mifumo, lakini bado pia tutaendelea kufanya wepesi katika kutoa huduma, lakini tutazidi kuongeza zaidi mahusiano. Tunapoongeza mahusiano inakuwa ni rahisi na sisi pia kuelewa biashara yako, ili ninapokupa maelekezo labda sheria inataka hivi, ninaelewa katika mazingira yako unakwenda kuyatekelezaje. Kwa hiyo tu tunashukuru sana kwa kutupa muda wako, lakini pia kwa kutupa na ushauri, na tunaomba tuendelee kushirikiana na karibu sana.
Sasa
Najua wewe utakuwa ni balozi wetu mzuri pia kwa walipa kodi wengine, kwa sababu pia na wenyewe wanajifunza kwa aliyefanikiwa. Kwa hiyo wewe kama ni kinara na mfano, basi tusaidie kuwa balozi. Lakini pia tuna siku moja ya Alhamisi tumeitenga kitaifa, ambapo ni tunakaa kuwasikiliza walipa kodi. Kwa hiyo ikitokea kwa mfano una jambo au hata kama sio wewe, vijana wako kuna kitu na wenzao, tusaidie kuambia kwamba Alhamisi tupo na kuwa manager niko pale na wasikiliza kwa utulivu kabisa. Kwa hiyo karibuni sana.
nashukuru sana.
Asante sana.
Nirudie kusema tunashukuru kututembelea na kututia moyo wa kulipa kodi kwa wakati. Niseme tu asanteni sana.